السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، tukiwa leo katika Ramadhani ya 13, tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia. Na katika darsa ya juzi iliyopita, kwa sababu jana kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika darsa haikuwa, lakini katika darsa yetu ya juzi tulizungumzia katika masala, je, tutakapofufuliwa tutakuwa na tofauti zozote? Na tukaelezea ya kwamba naam, tutakapofufuliwa tutakuwa na baadhi ya tofauti, kama ikiwemo kuwaona malaika na mambo mengine ambayo tulikuwa tumeshayazungumza. Leo twaingia katika sehemu nyingine katika masala maarufu yanayoitwa al-hashr, kama ilivyokuja katika Qur'ani, sura nzima Mwenyezi Mungu akaiita Suratul Hashr. Ni nini al-hashr? Al-hashr wanatuambia wanazuoni, huwa jam'ul mutafarriq, ni kukusanya vitu ambavyo vimefarikiana, vitu ambavyo viko kando kando ukavikusanya. Wa dhammuhu ila makanin wahid, ukakusanya na ukavileta mahali pamoja. Wakati unapochukua vitu ambavyo viko kando kando ukavikusanya ukavileta mahali pamoja, hicho kitendo chote ndio kinachoitwa al-hashr. Na kwa maana hii ni sawa na kusema siku ya Kiyama, baada ya sisi kufufuliwa, patakuwa na hili jambo linaloitwa al-hashr. Bimaana Mwenyezi Mungu atatukusanya mahali pamoja kwa ajili ya kutuhisabu na kutulipa katika yale tuliyoyafanya. Kwa hiyo tunapozungumzia jambo zima la al-hashr, maana yake twazungumzia jambo la kukusanywa, kwamba Mwenyezi Mungu atatukusanya siku hiyo. Baada ya kufufuliwa, kuna jambo linalofuatia linaloitwa al-hashru, jambo la kukusanywa. Hili jambo la kukusanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani katika sehemu kadhaa kwamba jambo la kukusanywa lipo, na katika sehemu hizo ni katika Suratu Hud aya ya 103, Mwenyezi Mungu alipotuambia dhalika yaumun majmu'un lahu nnas wa dhalika yaumun mashhud, hiyo ni siku Majmu'un lahu nnas, watakusanywa kwa ajili ya siku hiyo watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba kukusanywa siku hiyo watu ni jambo ambalo kwamba liko. Mwenyezi Mungu atatukusanya sote. Katika Suratul Waqi'a vile vile Mwenyezi Mungu jambo hili amelitaja aliposema, qul innal awwalina wal akhirina la majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, wale waliopita mwanzo na wale watakaokuja mwisho wote la majmu'un, watakusanywa. Mwenyezi Mungu akalitaja jambo hili kwa mara nyingine. Jambo la kufufuliwa tumeshamalizana nalo, tutafufuliwa. Jambo la kukusanywa baada ya kufufuliwa nalo pia lipo kwa nasi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika huku kukusanywa, Mwenyezi Mungu hakimshindi kitu chochote, kama tulivyokuwa tumegusia katika darsa zilizopita kwamba hata kama mtu alikufa kifo ambacho hakupatikaniwa maiti yake, ikiwa ni kwa kuchomeka ama ni kwa kuliwa na wanyama ama ni kwa kuuliwa na samaki ama vyovyote vile, lakini hakupatikaniwa mtu yule kuzikwa, basi Mwenyezi Mungu atamkusanya hivyo hivyo mtu huyo. Na ukisoma aya Mwenyezi Mungu alipotuambia aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamia, ndio utaelewa maana hii. Mwenyezi Mungu atuambia popote mtakapokuwa Mwenyezi Mungu atawaleta nyote. Wewe kuwa popote utakapokuwa. Ziko baadhi ya dini mpaka leo akifa mtu yuwapigwa moto. Kulipoingia gonjwa la korona pale mwanzo mwanzo likitamba, wachilia mbali sasa kama tunaona kama ni kitu tushakizoea pia. Pale mwanzo ilipokuwa kila mtu ni mwoga, wako baadhi ya watu, ziko baadhi ya sehemu ambazo watu waliokuwa wakipatikaniwa na maradhi hayo walikuwa wakichomwa, kukatengenezwa kabisa sehemu maalumu za kwenda kuchomea watu. Akichomwa maiti huyu anachomwa na mwingine, labda majivu yanachanganyikana. Sasa hawa waliokufa namna hizi, popote pale walipo, Mwenyezi Mungu atawaleta. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jamia, Mwenyezi Mungu atawakusanya pamoja na viumbe wengine ili na wao pia wapate hisabu zao. Na labda mtu aweza akajiuliza, kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka kiumbe wa mwisho, hivi Mwenyezi Mungu hatomsahau hata mmoja? Kila mmoja yeni atakuja. Watu wangapi? Hii Kenya moja tu ni mamilioni ya watu. Ulimwengu mzima kuanzia kiumbe wa kwanza mpaka wa mwisho, Mwenyezi Mungu wote awalete. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuleta sote kuanzia wa kwanza mpaka yule wa mwisho, na Mwenyezi Mungu atujua idadi zetu sote tuko ngapi, idadi ya viumbe vyote wote wangapi, kuanzia Nabii Adam, Mwenyezi Mungu atujua. Na haya utayaelewa ukiyasoma katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu aliposema in kullu man fi samawati wal ardh illa ati rrahmana abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Mwenyezi Mungu anatuambia maneno haya, wote walioko katika mbingu na ardhi, Siku hiyo watamjilia Mwenyezi Mungu wakiwa wanyonge, wakiwa kwenye sifa ya utumwa. Illa ati rahmana abda. Kisha Mwenyezi Mungu akasema illa ati rahmani abda. Mwenyezi Mungu akasema laqad ahsahum, Mwenyezi Mungu amewadhibiti wote wote, waaddahum adda, na amewahisabu kuwahisabu. Hakuna hata mmoja ambaye ataweza kushopoka apotee, hakuna. Idadi yajulikana, hisabu yajulikana, na wote Mwenyezi Mungu atatuweka mbele yake atukusanye, mambo mengine yaendelee. Na katika kutukusanya sote, katika kuwakusanya watu wote, kuwachanganya wakubwa, wadogo, waliokufa uchangani, watoto wachanga, kila namna, waume kwa wake, kila ambaye ni kiumbe Mwenyezi Mungu atamfufua. Kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfufua siku hiyo. Na haya pia utayaelewa ukienda katika Suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu aliposema wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, tutawakusanya wao, hivyo basi hatutombakisha katika wao hata mtu huyu mmoja. Watu wote Mwenyezi Mungu atatufufua, watu wote Mwenyezi Mungu atatukusanya. Kwa hiyo jambo la kukusanywa baada ya kufufuliwa ni jambo ambalo Qur'an imelitaja, imelithibitisha. Swali lililoko hapa ni hii ardhi ambayo Mwenyezi Mungu, ama hii sehemu ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanyia ni sehemu gani? Sehemu ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya sote ili atuhisabu ni sehemu ipi? Wanataja wanazuoni kulingana na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba sehemu hii Mtume aliitaja katika hadithi iko wapi? Na katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallama ashara biyadihi, alieka ishara kwa mkono wake, ila Sham, akaashiria mji wa Sham, akaashiria hiyo ardhi ya Sham, ambapo wanazuoni wale ambao ni mahodari wa jiografia wakatuambia ardhi ya Sham imekusanya Suria, imekusanya Lebanon, imekusanya Filistini na imekusanya Al-Urdun. Hizi miji minne, Jordan huko, Palestina, wapi, hii miji minne ndio ambayo yakusudiwa katika neno la ardhi ya Sham, ni hii miji yote. Mtume aliashiria huko, kisha akasema hahuna ila hahuna tuhsharun, hapa mpaka hapa mutakusanywa. Aliweka ishara Mtume, ingawa ule mpaka ambao Mtume ameuwekea ishara haswa hapa mpaka hapa haujulikaniwi bitahdid, lakini baadhi ya ulama akiwemo Muhammadul Arifi wanasema kwamba ardhi hii ni hiyo ardhi ambayo Mtume aliashiria ndio iliyokusudiwa, ambayo watu watakusanywa. Mtume akasema hahuna ila hahuna tuhsharuna rukbanan wa mushah, hapa mpaka hapa mutakusanywa, wengine watakuwa wamepanda, wengine watakuwa watembea, mutakusanywa. Watujarruna ala wujuhikum, na mutaburutwa kwa nyuso zenu, mutakuwa mtu yaburutwa kwa uso wake. Yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Afwahukumul fidam, midomo yenu imetiwa vifiniko. Alfidam ni kitu fulani ambacho kiko mfano kama kifiniko, huwekwa pengine katika mdomo, kama ni mdomo wa buli au mdomo wa chombo chochote, ili kuzuia kisimwage maji. Kwa hiyo ni kama mfano wa kifiniko. Siku hiyo Mtume asema mkikusanywa katika hiyo ardhi itakuwa midomo yenu ina alfidam, yani imezuiliwa kuzungumza, hakuna kuzungumza siku hiyo. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman, hakuna kuzungumza, kimya. Mtume asema hapa midomo itakuwa ina alfidam, ina sampuli fulani ya kifiniko. Tufuna 70 umma, mutakuwa mwatimiza ummati 70, yani katika zile umma zitakazoletwa ummati 70, nyinyi mtakuwa ndio mwatimiza ile ya 70. Baadhi ya wanazuoni wakasema 70 iliyokusudiwa hapa sio kwamba ummati zote kuanzia Nabii Adam mpaka ummati Muhammad ziko umma 70, bali wengine wamesema makusudio yake ni wale walioamini mitumi wao. Umma zilizoamini manabii wao ndio umma ambazo zitakuwa ngapi? 70. Lakini umma ni zaidi ya hapo. Watu watakusanywa. Baada ya kukusanywa, Mtume asema antum khairuha ala Allah, nyinyi ndio umma bora katika hizo zote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wa akramuhum ala Allah, na ndio umma mtukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini haya yote Mtume ataja, nyinyi ndio umma mtukufu, nyinyi ndio umma bora, midomo imefanywa nini? Imefungwa. Mtume akaeleza midomo ikiwa imefungwa, kipi cha kwanza kitakachoanza kuzungumza? Akasema wa inna awwala ma yu'rib, cha kwanza kitakachoongea an ahadikum, kimfedheheshe mmoja wenu, fakhidhahu, ni mapaja yake. Mtume asema mapaja ndiyo kiungo cha kwanza kitakachoanza kuongea, kiaseme yale ambayo mtu ameyafanya kabla ya mdomo. Mtume amesema kiungo cha kwanza kitakachoanza kuzungumza ni nini? Mapaja ya mtu ndio yataanza kusema mimi nilifanya, mimi nili, mimi nili, mimi nili. Mapaja ya mtu. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume amebainisha ardhi hii iko wapi, lakini pia akatufundisha Mtume kwamba midomo itakuwa imefungwa, mapaja ndiyo kiungo cha kwanza katika kiungo cha mwanadamu ambacho kitaanza kufanya nini? Kuzungumza. Ardhi hii ambayo ndiyo hii tuloielezea, Mtume ameisifu kwamba itakuwa ardhi nyeupe kabisa, na makusudio ya nyeupe ni kwamba katika ardhi hiyo hakuna alama ya mtu, yaani ni ardhi ambayo kama vile watu wanaiona siku hiyo. Katika hadithi Mtume akatwambia yuhsharu nnasu yauma alqiyama, watakusanywa watu siku ya Kiyama, ala ardhin baida, juu ya ardhi nyeupe, kakursatin naqi, kama mkate ule uliotengenezwa na unga msafi, unga ambao hauna uchafu, unga ambao haukuingia ingia vitu vingine, ule safi kabisa, mkate wake namna unavyokuwa msafi. Mtume amefananisha hivyo, kisha akasema laisa fiha ma'lamun li ahad, katika ardhi hiyo ambayo mtakusanywa hakuna alama, ama wengine wakasema bendera, hakuna alama ya mtu yoyote. Hakuna atakayekuwa katika ardhi hiyo halafu aone kama ambaye ile ardhi yuaijua, aone kwamba hapa mahali mimi nilikuwa na kitu changu, aone kwamba pale mimi. Laisa fiha ma'lamun li ahad, kila mmoja katika ardhi hiyo ni mgeni, hakuna mwenye kitu chake wala mwenye alama yake katika ardhi hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametujuza ardhi iko wapi, lakini pia ametujuza ardhi hii itakuwa iko safi namna gani. Katika maajabu ya siku hiyo Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajaalia watu wasikiana. Anayeongea hapa yuwasikia yule wa mwisho kule, hakuna kuongea siri. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema inna Allaha yajma'u yawma alqiyama alawwalina walakhirin, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakusanya wale wa mwanzo na wale wa mwisho, fi sa'idin wahid, katika kawanda moja, watu wote wako kawanda moja lililonyooka. Fayusmi'uhum ad-da'i, atawasikilizisha wao mwenye kulingania. Hili neno fayusmi'uhum ad-da'i wamelitafsiri wanazuoni wakasema, yani makusudio hapa, lau anna al-insana takallam, lau mwanadamu atakuwa yuongea katika hiyo ardhi, yasma'uhum akhiru wahid, yule wa mwisho kule atasikia anaoyazungumza yule ambayo yuko hapa, na watu wako kwenye uwanja mmoja na ni viumbe wa mwanzo na wa mwisho, lakini unalosema lasikiwa na kila mtu. Na hakuna siri siku hiyo tangu mwanzo. Siku yenyewe ni yauma tubla asarai. Hivi siku ya kutobolewa siri kutakuwa na siri? Kwa hiyo hakuna dharura wala hakuna haja ya mtu kuongea na mwenzake siri. Siri ya kitu gani? Wakati siri siku hiyo zatoboka. Kwa hiyo itakuwa anayesema watu wasikia. Mtume asema wayunfidhuhumul basar, na jicho litawapitia wao. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, katika darsa yetu ya leo tumechukua kitu kichache sana. Kwanza tumechukua masala ya kukusanywa watu, ni masala ambayo yako tukifa Mwenyezi Mungu atatufufua na atatukusanya kwa aya za Qur'ani na hadithi za Mtume. Lakini pia tumechukua kwamba hii sehemu ya kukusanywa ni ipi, lakini pia tumejua sehemu hii ikoje, na Mwenyezi Mungu atajalia watu wawe wakisikiana siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.